Mambo vipi mtazamaji wa Mbwene Media bwana, leo tuko na Zari the Boss Lady. Huyu bibi amerudi tena nchini Uganda baada ya kile kilichotokea wiki kadhaa nyuma. Hiyo ilikuwa ni baada ya kumsema vibaya mume wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa maneno ya kashfa na jeuri juu ya kwamba yeye ni nani, hana chochote kwa kipi anachoweka mezani. Hiyo ni baada ya mume wake huyo kupaniki na kumkaripia Zari kwamba bado ana mahusiano na Diamond Platnumz. Ni baada ya Diamond Platnumz kwenda nchini Afrika Kusini kusherehekea birthday ya binti yake Latifa, yani Tiffah Dangote. Na baada ya kufika pale alipokelewa nyumbani kwa Zari na alifikia nyumbani kwa Zari. Kwa hivyo Shakib alipata hasira kwamba kwa nini Zari anampokea Diamond ambaye ni baba mwenza, yani anampokea Diamond bila taarifa yoyote, yeye hajui chochote, hivyo anashangaa tu huyo mume mwenza akafika nyumbani South Africa, yeye hajui chochote, ya kupewa taarifa. Kwa hiyo hakamind kwamba kwa upande mwingine ni dharau aliyomuonyesha Zari kwamba yeye hana thamani tena, kwa nini hakushirikishwa chochote. Baada ya kuambia hivyo, Shakibu alipanic na alimtolea baadhi ya maneno kwamba Zari amekuwa ni mbinafsi, hawezi kumshirikisha yeye kwa chochote. Baada ya hayo Zari akarekodi na ni video moja hivi nadhani mliiona sana, ilisambaa sana mtandaoni, alikuwa akimtukana Shakibu kwamba yeye ni nani, hana chochote anachoweka mezani, kwa hivyo asimpangie nini, asimpangie chochote, kwamba yani Shakibu hana chochote cha kumpangia Zari kwa sababu hana chochote anachokiweka mezani. Kwa hiyo baada ya shiti hizo Shakibu aliona kama amedhalilika fulani hivi, na kama yani mazoea fulani alikata, na kuna baadhi hata ukiingia kwenye akaunti ya Shakibu hamna picha yoyote ya Zari. Na baada ya Zari kurudi Uganda sasa akaongea na chombo cha habari. Walifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari nchini Uganda kinaitwa Galaxy. Ilikuwa ni ngumu kuelewa kwa upande wangu na kwa upande wa Watanzania wengine nadhani ni ngumu kuelewa kwa sababu walichoongea ni Kiruga chao, yani Kiuganda. Kwa hiyo tunachoshukuru na washukuru SNS, yani Simulizi na Sauti, kwa kufafanua lugha hiyo ya Kiganda na hivyo kutupa urahisi wengine kufanyaje kuelewa, kwa sababu haikuwa ni Kiingereza, ilikuwa ni Kiuganda, yani Kiruga chao. Kwenye mahojiano hayo, miongoni ya maswali yaliyokuwepo hapo ni kwamba Zari alipoulizwa na mtangazaji huyo aliyekuwa anaitwa Ibra kwamba amekuja Uganda kwa ajili ya show ya Chameleone, Zari alimjibu ndio, lakini kuna mambo mengine mengi. Alipoulizwa mambo gani hayo, Zari akasema ana mume, alikuwa amechanganyikiwa kama watu wanavyojua. Then akasema subiri kidogo. Kwa hiyo ulipokuwa pale ulijisikia maumivu moyoni mwako? Zari akajibu sio sana. Yani baada ya kuongea vile kwamba Zari alijisikia maumivu, Zari akajibu sio sana. Kama binadamu inafika hatua tunachoka, kama Allah alivyotuumba. Allah kutuumba kama wakamilifu, tuna mahara tunakosea. Hivyo ni bora uketi na ukugundua kama ulikosea. Mimi Zari the Boss Lady, lakini ni kweli nilikosea. Siwezi kuzuia hasira zangu, kulikuwa na mambo mengi yanayoendelea, ndiyo maana kuna siku niliamka na kujiripua mtandaoni. Unajua sisi watu maarufu hatuna sehemu wala watu wa kuficha matatizo yetu, na kwamba kabla hujamwambia huyo mtu unakuta screenshots kwenye mitandao ya kijamii, hivyo hatuna sehemu ya kupeleka matatizo yetu zaidi ya kufungia ndani. Alichokuwa anamaanisha ni kwamba anaweza akawa ana kitu na kile kitu akamshirikisha mtu wake wa karibu, lakini baada ya muda fulani kile kitu akakiona mtandaoni. Kwa hiyo huwa wanaficha matatizo yao kwa sababu wanaamini wakiongea na mtu yoyote yule anaweza kufanyaje, kuvujisha vile vitu vyao na akaviona mtandaoni. Akasema kwa hiyo mambo yanapotokea tunakimbilia mtandaoni kutoa hasira. Zari anaongeza kuwa lakini kwake ilikuwa ni tiba. Kwa hiyo yeye anasema baada ya kutoa ile shit na kumgombeza huyo bwana wake, anasema kwamba yeye kwake ilikuwa ni kama tiba baada ya kuongea vile. Unajua ukikitoa kile kitu ambacho kinakuumiza, muda mwingine unabaki na amani. Anasema kwake ilikuwa ni tiba kwa sababu baada ya kuongea vile alijisikia vizuri, yani kana kwamba ilikuwa ni tiba kwake. Anasema Mungu huweka tiba nyingi sana kwa binadamu ambazo muda mwingine tunashindwa kuzijua. Kwa hiyo kwake yeye aliamini kwamba Mungu alifanya vile, yani aongee vile kama ni tiba kwa upande wake. Lakini kwa upande wake yeye Shakib naye hakuwa nyuma. Kwenye blogs nyingi za Uganda, yani mitandao mingi ya huko Uganda, Ilikuwa ikizungumza na Shakib, na Shakib alisema kwamba Zari ni mbinafsi, yani kuna vitu vingi huwa wanaviweka mezani pamoja, lakini Zari hiyo siku hakuviongelea zaidi, alisema tu mimi sina chochote ninachotoa, mambo mengi tumefanya pamoja, lakini Zari amekuwa ni mbinafsi, haonyeshi hivyo vitu vyote, haonyeshi kama mimi pia nina mchango wangu kwake pale. Na anasema kuna siku waliwahi kuja, yani Shakib na Zari wamewahi kufika Tanzania. Baada ya kufika Tanzania kuna mkataba walisaini pamoja, lakini Zari hakuwahi kusema hivyo vyote, hajaona mchango wangu kwake. Yani Shakib analalamika kwamba Zari haoni mchango wa Shakib kwake, lakini Shakib anaona mchango mkubwa ambao ameuweka kwake. Kwa hiyo Zari karudi nchini Uganda ili kumuomba msamaha huyo mume wake Shakib. Hatujui nini kitaendelea sasa, kama Shakib akiona hiyo interview labda atarudisha moyo nyuma au la, kwa sababu nasikia yani mawasiliano kati yao yalikuwa yamepungua kutokana na kwamba Shakib aliona kama anadharaulika, hivyo akaamua kae pembeni. Kwa hiyo hatujui kama kipi kitaendelea kati yao. Shakib atamsamehe Zari, maisha yatarudi kama zamani, kwa sababu Zari kilichompeleka Uganda ni show ya Chameleone pamoja na kumwomba msamaha huyo mume wake. Mimi ni Ez Katoto, nilikuletea update fupi kutoka kwa The Boss Lady Zari.